Shalom, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji, mfuatiliaji na mwanafunzi mwaminifu wa Yesu Kristo kupitia channel yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Kwa mara nyingine tena Bwana ametupa kibali tuweze kuendelea na ujumbe, na leo ninao ujumbe mfupi sana kuwahusu watumishi wa Mungu, kuwapa tahadhari au kuongezeana maarifa katika kipengele hiki ambacho tunao kutokana na kama vile ilivyoonyeshwa katika kichwa cha habari kwamba watumishi wa Mungu simwige Gwajima kwa sababu ni hatari, hafai. Don't try this at your home. Kwa nini? Kwa sababu sio kila mmoja ana uwezo wa kustahimili, yani akaingia kwenye siasa salama na akafanya siasa sawa sawa na makusudi ya Mungu katikati ya wanasiasa. Naomba nimwalike Roho Mtakatifu akawe kiongozi wetu. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunalihimidi na kulitukuza jina lako siku zote, kwa kuwa wewe ni mfalme, Bwana mabwana, ndiwe unayetupa kuishi, unayetupa kuwa hai machoni pa nchi hata siku nyingine tena. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako mfalme. Sante kwa ajili ya ujumbe Bwana umenipa kwa ajili ya watumishi wako. Ninakusihi Roho Mtakatifu ukaufikizishe mbali sawa sawa na makusudi yako. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Bwana amenipa tena neema tupate nafasi ya kuweza kushare ujumbe mfupi ambao unaenda kwa kichwa cha habari, watumishi wa Mungu msijaribu kumuiga mtumishi Gwajima. Msijaribu. Kwa nini tunazungumza? Kwa sababu kwa ujumla siasa sio mbaya. Siasa sio mbaya, na siasa kwa maana ya utawala ulitoka kwa Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe ameweka safu safu mbele zake, ameweka viumbe mbalimbali na kila mmoja anawajibika kwa nafasi yake. Ule tayari ni utawala. Lakini hata duniani mtawala, Mungu ndiye aliyeleta utawala. Ukisoma pia wakati Musa anaongoza taifa la Israeli, ilifika mahali akaachilia hekima kwa wakwe zake, akamwambia hii unachokifanya kuongoza peke yako sio jambo zuri, usije ukadhoofika hata ukashindwa kuendelea. Basi tunakushauri chagua watu wenye hekima, afu waweke watu mafungu mafungu, watu 10, watu 100, watu 1000, watu 10,000, ambao sasa hivi huku kwenye serikali za kawaida tunaweza tukaita ubalozi, tunaweza tukaita wenye viti, makatibu tarafa na wakuu wa wilaya, ngazi kwa ngazi. Ndicho ambacho kilichotokea. Kwa hiyo mwanzilishi wa serikali ni Mungu mwenyewe, na kwa hiyo siasa ilitokea mbinguni. Lakini jambo la msingi ambalo kila mmoja anapaswa kulijua ya kwamba baada ya siasa kufika duniani ilianza vizuri, lakini shetani yule mharibifu ambaye kazi yake kubwa ni kuingia katika kila fani, katika kila nyanja na kuharibu, kwa amejiingiza kwenye siasa kama vile alivyojiingiza katika fani nyingine, kwenye sanaa, kwenye mipira, kwenye afya, kwenye elimu. Ndivyo hivyo alivyojiingiza kwenye siasa. Na naamini mpendwa mfuatiliaji, hata sasa kwa umri uliofika sio ajabu umeshawahi kukutana na siasa na kauli ikisema siasa ni mchezo mchafu. Kwa nini? Kwa sababu shetani ametawala siasa kwa asilimia yamkini 98. Kwa hiyo kuongea ukweli ndani ya siasa ni ngumu. Unaona wengine wanasema hatutaki siasa hapa. Yaani unajua siasa ni kama vile uongo fulani. Ni ushawishi fulani ambao ni una uongo ndani yake. Sasa mtumishi wa Mungu hauwezi ukafanya jambo kwa uongo. Hata kama utafanikiwa kwenye siasa, lakini mbele za Mungu utakataliwa. Kwa hiyo tunawasihi, kwa nini makanisa mengi yanazuia watu wake kuingia kwenye siasa? Kwa sababu wengi hawataweza kustahimili. Yaani ni ngumu sana. Mmekaa katika baraza la watu wenye midhaha, baraza la watu ambao 10 kwao ni moja na moja kwao ni 10. Na maanisha yani mnaweza ikiwa ni watu ni siasa, watu wanafanya figisu huko, mhesabu kura, labda wewe ndio mgombea kwenye chama chako ambacho kina mamlaka kwenye hilo taifa, halafu mmeshindwa. Mhesabu kura, umepata kura moja, mpinzani wako amepata kura 10. Kwa hiyo anakuambia sisi huku 10 ndio moja na moja ndio 10. Sasa wewe ikiwa ni mtumishi wa Mungu utaweza kusimama katika kweli?
Kutetea kwamba mimi kura yangu ni moja, ndio haki yangu. Kwa hiyo hebu mpisheni mpinzani akalie kiti na mimi nikae pembeni kwa kuwa nimeshindwa. Lazima ujiulize. Kwa kabla hujaingia kwenye siasa, mtu wa Mungu, lazima ujiulize, ujipime vya kutosha ya kwamba je, una ujasiri wa kuzungumza kweli katikati ya wanasiasa, katikati ya dunia hii ambayo watu 10 inageuzwa kuwa moja na moja inageuzwa kuwa 10. Niliwahi kufanya kampeni tuko chuo Muhimbili mwaka fulani, na tunagombania urais wa option wa chuo tawi fulani. Sasa nilikuwa na mgombea mwenzangu kaka moja hivi wanamuita Magoti. Sasa nilipopita darasa fulani mwaka wa tatu, wao wakawa na interest zao. Mwambie bwana, sisi kama tuko tayari kukupa kura endapo utatupa ofa. Kwa kuwa walikuwa wanakaribia mahafali. Sema kama utatupa ofa kutununulia vinywaji, utanunulia chakula, vitu vingi wakavizungumza. Sasa huwezi ukaahidi hivyo vitu kabla ya uchaguzi kwa sababu itaonekana ni rushwa. Kwa hiyo ikabidi niwe muwazi na ukweli ni kwamba wakaninyima kura. Tulipoingia kwenye chumba cha uchaguzi, mmoja akaja akaniambia, wewe unajua bwana, we habari za Mungu wako ndio zilizokufelisha. Wenzako pale ni uongo tu mwanzo mwisho, wadanganye tu, alafu baadaye si unaangalia unachoweza kufanya. Ndivyo hivyo ilivyo mifumo ya kidunia ilivyozoea. Kwa hata ukienda kwa wananchi wa kawaida wakihitaji mahitaji, ukiambia bwana mimi si uwezo wa kuleta huko barabara, sio mimi ni serikali, wanaambia huyu hamna kitu, hatumchagui. Kwa hiyo inatokea mwanasiasa analazimika kuwa muongo, anamwaga uongo mwanzo mwisho. Mmoja aliimba kwenye nyimbo zake anasema, ulituambia mabomba yote yatatoa maziwa, sasa mlinikoti vibaya. Huyu ndio mwanasiasa. Kwa hiyo alichokifanya mtumishi Gwajima sio wote wana uwezo wa kukifanya. Wengi wanazama kwenye hilo tope la siasa na mwisho wa siku unamua. Ndio maana Yesu anasema huwezi kuwatumikia mabwana wawili, maana lazima utampenda moja na utamchukia mwingine. Kwa katikati ya wimbi la siasa amekaa pale mtu mkubwa, wamekuzunguka watu wakubwa, wanakwambia bwana, hapa utaratibu wetu sisi moja inakuwa 10 na 10 inakuwa moja. Sasa umebaki wewe kusikilizwa, na hiyo ndio nafasi inabidi ukalie, aidha ni diwani, sio ni mbunge au ni rais, vyovyote vile. Je, utaweza kusimama katika kweli, kweli ambayo itapelekea hata ukose, hata uwe tayari kukosa kile ulichokuwa unakipambania ili ubaki na Mungu wako, au utamsaliti Mungu ili uambatane na siasa, ili uambatane ukapate mali za kidunia na ukaikose mbingu? Alichokifanya mtumishi Gwajima ni sawa na kujitoa muhanga, kwamba nitasimama katika kweli. Ikiwa mtaamua kuniacha awamu hii mniache, lakini sita najisika. Kama vile Mithali anasema, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali. Usikubali uovu. Unakaaje katika meza ya watu wenye midhaa? Na katikati ya mzaa utasimamaje mtu wa Mungu? Ndicho hicho ambacho anakizungumza sana sana, na Biblia inasema usifungiwe nira pamoja na mtu asiyeamini, au usifanye urafiki na mtu mwenye hasira kali. Je, utaweza kuambatana na rafiki mwenye tabia za kuzimu na kumaliza urafiki wenu salama? Ndio maana kanisa linakataza kwa mfano mabinti wasiwe na maboyfriend, vijana wa kiume wasiwe na magirlfriend. Je, katikati ya girlfriend mnaweza ukautunza Ukristo wako? Ndio maana Biblia inasema msiwafate watu wenye pepo na majini, msije mkanajisiwa nao. Okay, watu watakuja uwawekee mikono, lakini wewe usitafute matatizo yaliko. Unapoingia kwenye siasa Mkristo, ni kama vile umemfuata shetani kwenye ofisi yake. Kwa nini? Kwa sababu ndiko anako operate kwa 100%. Ni kama vile leo unasema acha niende disco, mimi sitaenda kucheza, naenda tu kuangalia. Unajuaje utatoka salama? Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Lakini tumpongeze mtumishi Gwajima, amefanya kitu ambacho wengi hatuwashauri kukifanya. Yaani usichanganye uoko, imani, utumishi wa Mungu na siasa. Kwa sababu kuna vitu vya wazi kabisa, unaona kabisa hapa huu ni mradi umekaa hivi, umekaa hivi, lakini mnakubaliana pale. Bwana, hapa sasa tunaandika hivi. Je, utaweza kusimama? Utaweza kutetea kweli katikati ya giza nene? Ikiwa hautaweza, basi ni heri ubaki katika nafasi yako, kuliko kujiingiza katikati ya kichaka cha miba ambacho kitakuzingira na mwisho wa siku kitakuondoa kabisa mikononi mwa Mungu. Kwa hiyo ninakusihi sana wewe ambao unajiangalia mahali popote, angalia iwe ni unagombea sio hivi vyeo vya kuteuliwa, vya kupigiwa kura, angalia kama una uwezo wa kubaki katika kweli, nitaingia hai na utatoka hai, basi unaweza ukajitosa. Lakini vinginevyo ni heri ukakaa pembeni, heri ukakaa pembeni. Lakini sio wengi ambao wana uwezo wa kustahimili, sio wengi ambao wana ujasiri katikati umeshakwisha kupewa cheo bado ukaongea ukweli. Ni wengi wanamezwa, wengi wanabadilisha kauli, wengi wanasahau Mungu wao. Ndio maana ukisoma katika Kumbukumbu la Torati anasema angalia saa utakapokwisha kufanikiwa, maongeo ya ng'ombe wako, kondoo na kila kitu vitakapofanikiwa, usije ukasahau, ukamsahau Bwana Mungu wako. Kwa watu wengi wamemezwa, wengi. Ndio maana hatushauri, ikiwa hauna nguvu ya kutosha, siasa haimfai mtumishi wa Mungu, haimfai. Kwa sababu ukienda ukiongea ukweli wananchi hawakupi kura. Ukiongea ukweli wananchi wanasema huyu bwana, kuna kusanyiko pale inabidi ugawe vilevi. Utafanyaje mtu wa Mungu? Misingi ikiharibika ni ngumu, ni changamoto kubwa. Kwa hiyo inahitaji nguvu kubwa ya kiroho, mamlaka kubwa ya kiroho ili kusaidie hata kwenye mazingira ya kisiasa. Hicho ndicho ambacho tunaweza tukawasihi watumishi wa Mungu ambao wanatamani waingie kwenye mipira, wanatamani waingie kwenye siasa, wanatamani kuingia kwenye biashara. Umefuga unao kuku wako, ni piga hesabu na banda la kuku wako kuku 5,000, alafu ghafla unakuta banda zima kuku wote wamekufa. Unafanyaje mtu wa Mungu? Kwa hiyo lazima ufike mahali uwe umekufa, ukubali kuchukua gharama ya kwamba moyo wangu hautashikamana na siasa, moyo wangu hautashikamana na pesa, niko tayari kupata hasara, lakini siko tayari kuiacha kweli ya Mungu. Kwa hiyo kabla hujaingia katika jambo lolote ambalo linahusisha ushindani na shetani yuko ndani, lazima ujiulize mara mbili mara tatu. Kama Yesu alivyosema, ni nani kwenu ambaye anaanza kujenga nyumba kabla ya kuketi chini na kuhesabu gharama, aone kama ana uwezo wa kumaliza. Kwa hiyo tumpongeze Askofu Gwajima, pongeze timu pia, timu ya waombaji wake, kwa sababu mara nyingi huwa watumishi tunategemea kubebwa na waombaji. Waombaji ndio walioshikilia dunia, waombaji ndio wanaoshikilia huduma, waombaji ndio uhai wa mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo kitu ambacho unaweza ukajifunza wengine, ikiwa una nguvu za kutosha unaweza ukaenda, lakini vinginevyo ni heri ukabaki ukimtumikia Mungu madhabahuni ili uweze kuisema kweli hata mwisho, hata mwisho. Ni jambo la wengine wanasema don't try, sio kitu cha kukijaribu. Lazima ujithibitishe kwamba nina mabavu ya kutosha, niko tayari kupata hasara kwa habari ya mambo ya kidunia, lakini sitamkana Yesu katika mazingira yoyote. Hata mkuu wa nchi akiletwa mbele yangu, niko tayari kukiri kweli. Ukifika hicho kiwango, hakuna shida, ingia katika fani yoyote ya kimaisha, kiingia kwenye biashara, ingia kwenye michezo. Je, kocha amefika, kamati ya wale watu wa kamati wanaita benchi la ufundi wamefika na manyanga yao, wanataka wachezaji wote mnywe dawa, mluke dawa na mfanye ushirikina kambini. Je, utaweza kusimama na kuitetea kweli yako katikati ya hilo kusanyiko la waovu? Kwa hiyo kama hauna nguvu ya kutosha, ni aheri. Biblia inasema uwe radhi kujishughulisha na mambo manyonge. Fanya yale mambo ya kawaida yatakayokupatia riziki ya siku kwa siku, kuliko ukafanya mambo makubwa dunia ikakusifu halafu ukampoteza Mungu. Kwa hiyo ni wachache sana wenye hizo nguvu za kiroho, ni wachache walio tayari hata katikati ya utajiri mwingi wakalishika jina la Bwana, wakaishika kweli yote. Ni wachache. Kwa hiyo sio swala la Wakristo sasa kwenda kugombea ubunge. Ni vizuri, Biblia inasema mwenye haki anapotawala mji hufurahi, na tunatamani itoke hivyo kuanzia ngazi ya mtaa, awepo mcha Mungu pale. Maana akikaa yule mwingine wa giza, hata makanisa mnaona yanapelekwa porini, lakini baa ziko katikati ya miji.
Mikutano unaweza ukaomba mwezi huu ukapewa mwezi mwingine kabisa, lakini leo watu wana matangazo hakuna. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa nini? Kwa sababu adui yuko kazini na anatenda kazi na wanadamu, anatenda kazi na mamlaka mbalimbali, amejiingiza katika kila fani. Lengo ni kuutawala ulimwengu, ni kuuteka ulimwengu mzima. Kwa hiyo ninakusihi sana Mkristo, mahali popote, kabla hujaingia katika jambo lolote, lazima ujipime. Je, uko tayari kuachilia nafasi? Uko tayari kuacha nafasi na kubaki na vichache ili uitetee kweli? Kama hauko tayari, basi usijaribu. Kwa hiyo tumpongeze mtumishi Askofu Gwajima kwa ujasiri wake, na ni saa kuna majira na nyakati ambazo Mungu anaweza akaruhusu watu waingie kwa ajili ya saa hii, kama vile Mordekai alivyomwambia Esther, Esther, elewa fika kwamba Mungu alikuinua uwe malkia kwa ajili ya saa kama hii, kwa ajili ya kuponya taifa kubwa la Israeli. Alizungumza Yusufu kwamba ninyi mlikusudia mabaya, mliniuza kwa wafanya biashara, ninyi mlikusudia mabaya, lakini Bwana alikusudia kuponya taifa kubwa kwa namna hii. Kwa kuna mazingira ambayo Bwana anaruhusu. Kuna wananchi wanakuchagua, nataka uwe mwenyekiti, usikatae kwa sababu liko kusudi. Liko kusudi, umepata kibali katikati yao, lakini jipime hasa unapoenda kugombea, ikiwa una uwezo wa kustahimili kuongea kweli katikati ya giza, basi unaweza ukaenda. Lakini vinginevyo ukiona nuru yako ni ndogo sana, mwanga nuru yako ni mfano wa mshumaa katikati ya giza, hautaweza kuangaza, basi ni vizuri ukabaki madhabahuni, ukamtumikia Mungu wako, ukaridhishwa na vile vichache unavyo Mungu anakubarikia, ili ukafanye vema mbele za Bwana. Ndio maana watu wengine hata makanisani Mungu hajabariki, Mungu hawezi kukubariki, hashindwi kutubariki magari, hashindwi kutubariki vyombo vya moto, usafiri, lakini kwa sababu vile anavyotuona bado ni wachanga wa kiroho, kwa kuwa anatupenda, anaona akikupa gari atakupoteza. Ndio maana amekuachia uendelee kuwa na baiskeli, uendelee mpaka miguu inakuwa sugu, kwa sababu bado, kwa sababu kusudi la Mungu anataka mtu akue kiroho kwanza. Waraka wa kwanza anasema ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo roho kwanza, kisha kwisha kunawili vya kutosha, una uwezo wa kukabiliana na utajiri au una uwezo wa kukabiliana na umasikini. Basi Mungu kukupa utajiri hata kama wa Suleiman sio tatizo. Lakini kwa kuwa Mungu anakupenda, anajua uwezo wako kustahimili. Akikupa kagari kamoja tu utatukana watu, hautafika ibadani, utaanza kutafuta uko wapi, uko wapi, naambia mchungaji, niko kwa fundi, unajua hii gari yangu ni ya gharama, kwa hiyo nalinda asija akachomoa kifaa. Kwa hiyo ibada inaharibika kwa sababu wewe umepewa gari. Ndivyo hivyo ilivyo jinsi ilivyo, na watu wengi tumeshindwa kupokea baraka zote. Kwa nini? Kwa sababu Wagalatia 4 anasema mrithi awapo mtoto mdogo, vile vitu vyake vyote vinawekwa chini ya mawakili. Kwa kama Mungu alikuwekea gari na bado liko store ya kiroho. Kama Mungu alikuwekea huduma fulani, unataka uwe nabii mkubwa na kuangalia bado una majivuno, iko store, iko chini ya uangalizi mpaka siku atakapoona una akili za kiutu uzima, una uwezo wa kukabiliana na hivyo vitu, una kifua. Amekupa watu 10,000, 50,000, bado utapiga magoti kumsujudu yeye, au utaanza kuambia wakusujudu wewe? Ndicho hicho ambacho ni mtani wetu wanadamu. Kwa naomba nikusihi Mkristo mahali popote ulipo, usijaribu kumwiga mtumishi Gwajima, usijaribu. Kabla ya kufanya hivyo, jihakikishie vya kutosha ya kwamba una nguvu za kiroho za kutosha. Vinginevyo usimfuate shetani ofisini kwake. Ni ngumu. Kishamfuata kwenye himaya yake, usitarajie kutoka salama. Atakunajisi, na huo unajisi mdogo utakukosesha mbingu. Ni heri ukabaki katika mazingira ulipo, katika hali ulionayo, ili ufike mbinguni, kuliko kujitosa katika mazingira ambayo hautatoka salama. Yatakubadilisha. Wakati fulani Mungu anatuepusha, hata anamwambia Suleiman, usiwe wanawake hawa maana watakubadilisha moyo. Lakini baada ya kusahau maonyo, alipojiingiza akaoa wanawake, Biblia inasema wakambadilisha moyo. Badala ya kumwabudu Mungu wake, akajenga, akaanza kuabudu vitu vingine. Ndivyo hivyo ambavyo tunajifunza kutokana na mtumishi wa Mungu. Sio kila kitu ambacho unaweza ukafanya, ukaiga, ukaona wengine wanafanya, lakini vingine Mungu si dhambi, ila kwa tahadhari Usifanye kwa sababu wengi wanashindwa. Kwa wewe ukiwa Roho Mtakatifu anakushuhudia na una ujasiri wa kutosha na umekuwa vya kutosha kiroho, hauzuiliwi. Si dhambi, si dhambi kuwa tajiri, si dhambi kuwa rais, lakini angalia utajiri wako umeupata pataje? Je, hakuna chembe ya uhalifu katikati ya utajiri wako? Wewe ni rais, je, urais wako hata siku utakapoitwa kusimama mbele za Mungu hakuna chembe ya uovu itakayoonekana ndani? Ndicho hicho jambo la msingi la Mkristo kujihoji kabla hujachukua hatua ya kuiga mkumbo au kujaribu kutembea katika njia ya mtumishi Gwajima. Kwa hiyo tumpongeze kwa kuwa amestahimili, ameweza kusema kweli katikati ya giza. Maana Yesu anasema nuru imefika duniani, lakini dunia imependa giza kuliko kweli. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo inahitaji wale majasiri walio tayari hata kufa kwa ajili ya kuitetea kweli. Nikukaribisha sana. Kama ni mara kwa kwanza unafuatilia channel yetu inaitwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Popote mahali ulipo, mahali pa utawanyiko, ikiwa una ushuhuda unaojenga kanisa, unaweza kuwabadilisha maisha ya watu katika maisha ya wokovu. Watu wengi leo wanajiita Wakristo, lakini sio Wakristo. Mfano, mtu yote ambaye anapiga goti mbele ya sanamu, huyo sio Mkristo. Anahitaji neema ya Mungu kuelewa kwamba yeye sio Mkristo. Akifa katika ile anaenda kuchoma moto ili apate kukimbia haraka. Mtu yote ambaye anaenda kanisani lakini bado anazo zile sanamu, vinyago, miungu ya kigeni, mawigi, hereni masikioni mwake, takataka nyingine mwilini mwake, bado hajamjua Kristo. Kwa hiyo yuko kwenye wokovu wa bandia. Kwa hiyo tunahitaji dunia nzima ifikiwe na mafundisho. Ni kipindi cha uamsho, ni injili ya utakaso inatangazwa. Kwa nini? Kwa sababu ujio wa Yesu ukaribu. Yesu akilitazama kanisa anaona bado watu wake wanaosema wameokoka, bado wako na miungu. Kwa hiyo lazima ainue watu wengi wahubiri injili ya utakatifu kila mahali, ili kanisa lake lijitakase. Maana kanuni hawezi kushuka ikiwa kanisa lake haliko tayari. Bwana harusi hawezi kuingia ukumbini ikiwa bibi harusi hayuko tayari. Ndivyo hivyo ninavyokusihi mahali popote ulipo. Naomba kama ni mara ya kwanza basi usipite bila kusubscribe channel yetu. Alafu ukisha subscribe kwa kugusa alama iliyoandikwa subscribe, basi gusa alama ya kengele ili tunapoleta video zetu uwe wa kwanza kuzipata. Na tunaomba kwenye comments usinyamaze kimya, lakini pia kuna kushare kwa marafiki, ndugu na jamaa, tupeane maarifa. Lakini pia usisahau kulike ili tuweze kuwafikia, uweze kufikia watu wengi iwezekanavyo, ili tuhubiri pamoja. Nikutakie msikilizaji mwema. Karibu sana katika mwendelezo wa somo letu. Tunaendelea na somo zuri, ujue mpango mkakati wa kuzimu kuikamata dunia na kuhakikisha watu wote wanakwenda jehanamu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo anasema heri yenu wa mbingu, lakini ole wenu wakao juu ya nchi, maana yule nyoka ameshuka kwenu mwenye hasira nyingi. Na Yesu anasema katika Yohana 10:10, mwizi hakuja ile kwa kusudi moja la kuchinja, kuharibu na kuteketeza. Lakini Yesu amekuja ili watu wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa hiyo ndivyo ninavyokusihi mahali popote ulipo, ungana pamoja nasi kuhubiri pamoja nasi kwa njia hii. Lakini pia ukiwa una ushuhuda unaojenga, unaobariki, sio hadithi za kutunga, ni ushuhuda wa maisha yako, basi wasiliana nasi kupitia comments. Nasi tutakupata mahali ulipo ili wakati tunaendelea na sehemu ya kwanza ya Injili, basi wewe uanze kuhubiri pamoja nasi kupitia ushuhuda unaojenga, ushuhuda unaobadilisha. Ni kusudi la Mungu kwamba watu wote wafikiwe na Injili ya wokovu, watubu, Mungu apate kuwarehemu. Mungu hafurahi kifo cha mtu mwovu. Ezekieli 18 anasema heri mwovu agairi, maana hafurahi kifo cha mtu mwovu. Hakuweka jehanamu kwa ajili ya watu, kwa ajili ya wanadamu, bali jehanamu iliwekwa kwa ajili ya shetani na malaika walioasi. Lakini shetani amefanya mbinu nyingi, ameleta uongo mwingi duniani, amepoteza wengi, amedanganya wengi kupitia hata maisha haya tu. Kwa hiyo ni wakati wako sasa. Yamkini umepitia adha, umepitia mambo kadha wa kadha, unajua siri nyingi katika ufalme wa giza ambazo zinaweza kulijenga kanisa leo hii. Basi tukukaribishe sana uhubiri pamoja nasi kwa njia za shuhuda. Mungu akubariki, Mungu akuinue sana. Ni Mwalimu Chris Deogratias, Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Shalom, shalom, na Bwana akubariki.